Kila aliyeokoka ana haki ya kupokea lugha ya mbinguni na ukaanza kuongea kwa ile lugha. Ile lugha uzuri wake ni kwamba kwanza, mapepo hayajui unaongea nini, shetani hajui unaongea nini, ni roho yako inaongea na Mungu moja kwa moja. Hiyo ndio faida kubwa ya kwanza. Faida kubwa ya pili, pale unaongozwa na Roho kuombea jambo la wakati. Yaani kwa mfano wewe kuna watu wanakuvizia wanataka wakuue, lakini hujui. Utaombea hilo eh? We hujui. Kuna watu wana mkakati wanataka kukuua, we hujui. Kwa sababu hujui, we unaombea nini? Unaombea hela ya umeme. Lakini ukiwa sasa una Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapindisha na kutoa kwenye umeme, anaenda kwenye kuwaombea wale wanaotaka kukuua. Umeona faida ya kuomba katika Roho eh? Kwa sababu Roho yeye anajua unahitaji nini cha haraka. Kwa hiyo ishara hizi zitafuatana na waaminio, watakemea pepo, mapepo yatatoka. Lakini jambo la pili, watanena kwa lugha mpya, kila aaminie. Na wewe nataka uwe na hiyo kiu eh? Uwe na kiu na wewe utamani kwamba siku moja na wewe unaomba, unashangaa ulimi unakamatwa, unaanza kunena kwa lugha.